Ongea na Arusha kuhusu wafanyabiashara pia. CCM ni sikio la kufa, halisikii dawa. Hawaelewi wala hawashauriki. Tunawashauri mambo mengi sana ya kukuza biashara. Kila mtu anawaambia nini wafanye katika kukuza biashara, lakini hawasikii. Tunawashauri kwenye mambo ya miundombinu ya kibiashara, lakini tunawashauri mpaka kwenye taratibu za kodi. Tanzania ni nchi pekee ambayo wafanyabiashara wanateseka kwa kodi mtitiri, utitiri. Sisi wamiliki wa hoteli unakutana na kodi zaidi ya 9, ndugu zangu. Unakutana na VAT, unakutana na SDL, unakutana na PAYE, unakutana na provision, unakutana na tozo ya WCF, unakutana na tozo ya NEMC, unakutana na bed levy. Hapo bado tozo za halmashauri, kuna tozo za taka na tozo za usafi. Hapo achilia mbali michango ya mwenge. Sasa biashara za Bongo zitakuwaje kwa matozo na makodi yote haya, ndugu zangu? Mara zote tumekuwa kuna washauri ili biashara zikue, kuna mambo kadhaa ya kufanya. Hutakiwi kuchukua income tax 30% kwenye mauzo, brother. Chukua income tax 30% kwenye faida. Mtu amepata faida 100,000, chukua 30,000, chukua 30,000, mwachie 70,000 zikamsaidia kukuza biashara, ikiwemo kuongeza tija kwenye biashara yake ili aongeze ajira, kuliko kudanganya watu kwamba serikali itaajiri, serikali itawaajiri. Serikali toka uhuru haijawahi kuajiri watu zaidi ya 600,000 kwenye taifa la wananchi zaidi ya milioni 60, ndugu zangu.